Andrea Kiteve, wengi wanapenda kuniita mjukuu wa Simba Imula Ugosi wa Mbusa. Mimi nilikuwa mgombea udiwani kata ya Ilole, lakini ni katibu wa baraza la vijana mstaafu kwenye jimbo hili la Kilolo. Kipekee niseme na vijana wenzangu, hasa wale vijana wanaosema sisi siasa hazituhusu. Ndugu zangu, siasa ni maisha. Bodaboda wenzangu, tukifika pale sheli huwa hawaulizi wewe ni chama gani. Wanachosema wanataka ufate bei elekezi ya mafuta. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme hata wale wanaosema sisi uchaguzi hautatuhusu. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kitu kimoja: iwapo mtu yoyote msomi au mwenye akili ataamua kuweka kando siasa, maana yake anawaruhusu wajinga waende wakafanye maamuzi kwa ajili ya wao wasomi. Tafsiri yake wote wenye uelewa timamu tunalazimika kwenda kujiandikisha, tunalazimika kuhakikisha tunapiga kura ili tukamchague kiongozi anayeweza akatufaa. Makamano Peoples. Kuna kitu kingine vijana, naomba niwakumbushe. Vijana sasa hivi tumebezi kwenye mziki pamoja na kubeti kwa maana ya mpira. Tumeacha kufuatilia siasa za nchi hii, siasa ambazo zinatugusa moja kwa moja. Leo kijana ukimwambia Simba wamesajili mtu gani, wanajua mpaka atakayesajiliwa mwakani. Ukiwaambia Marioo ametoa wimbo gani, wanaelewa mpaka wimbo atakaotoa wiki ijayo. Lakini waambie bajeti ya serikali iliyopitishwa mwezi wa 7, hajui hata kitu kimoja. Naomba niwaambie kidogo tu ni kwamba bajeti ya serikali kwenye bajeti ya maendeleo ya jamii imetengwa bilioni 67 pekee. Hii inatugusa sisi. Lakini pesa ya kununulia magari ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi ni bilioni 187. Pede wakutugela au wanatuonaje? Tunasema sasa peoples. Jamani, kulingana na muda naomba niishie hapa. Yapo mengi.
Aliyeko mbele yenu ninaitwa Reverend Albert Mbugi. Mimi ni mwenyekiti wa vijana wa jimbo hili la Kilolo. Vijana mpo? Tarehe 11 mwezi huu wa 10 mpaka tarehe 20 ni tarehe za kujiandikisha kwenye daftari la mkaazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaambie vijana wenzangu, tusipojitokeza sisi kwenda kujiandikisha tukapige kura, hakuna mkombozi mwingine atakayetoka mbinguni kuja kutusaidia. Niwaambie vijana wenzangu, wengi tumejikita kwenye kilimo. Kama mbolea ina ruzuku inauzwa 70,000, tunapata nini wakulima? Hivyo basi, nawakumbusha vijana kwamba twendeni tukajiandikishe. Wanawake mpo? Wanawake ndio tunaokutana na changamoto nyingi sehemu tunazoishi. Watoto wetu wanalawitiwa, watoto wetu wanabakwa, lakini mwanamke aliye juu mpaka sasa ameshindwa kututetea. Sisi tusimame, twende tukajitetee. Wanawake peoples! Tarehe 11 mkumbushe kijana mwenzako akajiandikishe. Tarehe 11 mpaka tarehe 20 twendeni tukajiandikishe, tukawatoe CCM madarakani. Peoples!
Tukirudia sasa hivi kuhesabu kura za udiwani, diwani aliyeshinda ni Mfugwa. Kwa lugha nyepesi, Mfugwa ndiye diwani wa wananchi wa kata ya Nyalumbu. Na kwa sababu hiyo wito wake haujakoma. Ametangaza hapa kwamba atakuwa ni miongoni mwa wanaoitwa watiania na baadaye atakuwa mgombea. Nyinyi wananchi hakikisheni mnamlinda vizuri Mfugwa aje awatumikie, kwa sababu kwenye nchi hii tuna matatizo makubwa mengi, kama yapo ya msingi lakini yako mengi sana. Mimi nizungumze matatu. La kwanza, umasikini. Umasikini wa Watanzania, umasikini wa watu wa Kilolo, umasikini wa watu wa Nyalumbu sio mpango wa Mungu. Ungekuwa ni mpango wa Mungu, asingewapeni ardhi nzuri namna hii, asingewapeni rasilimali zinazopatikana kwenye ardhi hii. Umasikini unaopatikana hapa Ilula, hapa Nyalumbu na kwenye nchi hii unatokana na uongozi mbovu, unatokana na kukosa utawala bora.
Na hiyo inatokana na serikali iliyoko madarakani, na hakujawahi kuwa na serikali tofauti na inayoundwa na CCM. Mateso ya kimaisha mnayoyapitia, gharama ya pembejeo za kilimo, badala kilimo kiwaondoe kwenye umaskini, kilimo kimetumika kurasimisha umaskini wenu. Badala ya kilimo kiwatoe hatua moja kwenda hatua nyingine, kilimo kimetumika kuwabakisha kwenye hali zenu hizo hizo. Ndio maana baba zetu na babu zetu walikuwa ni wakulima wa nyanya, baba zetu wamekuwa ni wakulima wa nyanya, sisi tunaendelea kuwa wakulima wa nyanya na watoto wetu wataendelea kuwa wakulima wa nyanya. Kwa nini kilimo kisitafutiwe utaratibu wakulima waweze kunufaika? Kama watafanya kilimo, isionekane kama kilimo ni laana, ionekane ni kama fursa ya kujinufaisha na kutafuta nafuu ya maisha. Kwa nini kilimo kimetumika kurasimisha umaskini? Ni kwa sababu wanaoongoza, waliopata dhamana ya kutatua changamoto za wananchi, hawajawahi kuwa na nia njema kutafuta suluhu ya ugumu wa maisha yenu. Ili muondokane na umaskini huu, sio kwamba tusubiri malaika watoke mbinguni waje waifanye kazi ya kubadilisha hali ya maisha haya. Wajibu ni wa kila mmoja aliyoko hapa ahakikishe anashiriki kwenye michakato ya kubadilisha mifumo ya maisha, na mifumo ya maisha inabadilishwa kwa njia za kisiasa, kwa sababu njia za kisiasa ndizo zinazotoa viongozi wanaokwenda kukaa na kupanga na kuamua aina za maisha ya wananchi. Sasa nyie wananchi mkijitenga na mifumo inayochagua viongozi ili wakakae na kupanga maendeleo yenu, wakapange na kupanga huduma zenu zikoje, mkijitenga, haya ndiyo yanayoweza kuwa ni rasmi kuendelea. Jambo la pili, nyinyi mnafahamu kwenye umasikini hata hizi biashara mnazozifanya, watu wanahangaika wajikwamue kwenye biashara. Kwa serikali hii ya CCM, ukianzisha biashara huna tofauti na kibaka, huna tofauti na mwizi, kwa sababu ukifungua biashara tu unaanza kuletewa msululu wa makodi. Hata ukiandika bango la kwamba karibuni wateja hapa, serikali ya CCM inakuja kuchukua kodi ya bango la kusema karibu wateja hapa. Hata hali ya huduma za afya, ujumbe wangu wa pili, hali ya huduma za afya kwa wanawake, kwa watoto na kwa wazee imekuwa ni kama mnapiga ramli. Kwenye nchi ambayo imebarikiwa namna hii, hatukupaswa kuishi kwa kurabdisha. Akina mama imefikia hatua watoto wananunuliwa hospitali. Mlidanganywa mkaambiwa mtapata matibabu bure mkipata ujauzito na watoto wenu watatibiwa bure chini ya miaka 5. Haijawahi kuwa. Kwa nini? Kwa sababu ni serikali ya waovu, inaruhusu watu wake wawe wanaugua, na ndio maana mmeendelea kuugua miaka yote. Wazee badala ya wahudumiwe kwa umri wao walioishi miaka 60, miaka 70, angalau wakipata matatizo ya kiafya wakapate huduma nafuu. Serikali yenye laana, hata wazee wakiugua magonjwa yanayotokana na umri hawajaliwi kule hospitali. Kama hauna hela hauwezi kutibiwa. Huduma za afya serikali ya CCM imegeuza ni biashara. Na ndio maana hata hali ya ujinga, kwa sababu wanafahamu siku wananchi wakipata elimu wakajitambua vizuri, huenda watajitambua, wataweza kufanya maamuzi yao. Kwa sababu hiyo, hata elimu wanazopata watoto wetu sio elimu za kuandaa kukabiliana na changamoto za kijamii, ni elimu za kuandaa wakuwe, wabaree, warudi mitaani, ama wakaolewe au waoe au wawe vijana wa mitaani wanaocheza maguruguru. Awamu hii fursa mlionayo ni kuanzia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hakikisheni kila mtu ameshiriki kujiandikisha, ameshiriki kwenda kupiga kura, na tukipiga kura tutasubiri tutangaziwe matokeo kwenye kituo, na kwa sababu tutakuwa kwenye kituo, utakuwa ndio ulinzi wa kura zenyewe. Naomba tuweke hapa mkono, weka hapa mkono ni kwake. Weka.
Kipekee nikupongeze rafiki yangu mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Iringa kwa kutukaribisha mkoani kwako Iringa. Sisi vijana wa Chadema wa Ili tuje tuongee na ninyi wana Iringa, hususani wananchi wa Kilolo, tuje tuwasemelee Chama cha Mapinduzi na tuichonganishe CCM na wananchi wake, ili tuichukie, tuiondoe madarakani wakati wa chaguzi zitakazokuwa mbele yetu. Ndugu zangu wananchi wa Iringa na hapa Kilolo, sisi kanda ya Nyasa tupo kwenye majonzi kweli kweli. Ninazungumza kwa uchungu toka moyoni mwangu ninaposema tuko kwenye majonzi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imempoteza kijana wenzetu anayeitwa Dionisi Kipanya anayetokea kule Rukwa, mpaka sasa hajulikani aliko. Jeshi la polisi wameshindwa kutuambia mtu huyu yuko wapi, yapata takribani mwezi mmoja na wiki isipopungua mbili. Leo tuko Iringa tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa vijana kanda, tukasema tunazindua operation Iringa, tutakwenda kuwachongelea CCM kwa wananchi wa Tanzania hii kwa mikoa yote mitano. Tumeanza Iringa, tutawashughulikia Iringa, tutawashughulikia Njombe, tutakwenda Songwe, tutakwenda Rukwa mpaka temu hii watuachie taifa hili. Peoples, Peoples, utekaji tunaozungumza uliokithiri katika taifa hili, tukiwa na amiri jeshi mkuu wa nchi ambaye ni mama huyu Kizimkazi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiye amiri jeshi mkuu, mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, ameshindwa kutuambia wako wapi watu wetu. Mmesikia nyinyi wenyewe hapa juzi damu iliyomtoka mjumbe wa sekretariati ya chama chetu Kibao, Mungu amlaze mahali pema huko aliko. Niwaambieni makamanda, damu za Watanzania wenzetu ambazo zimemwagika zikawe kiashiria cha kuambia CCM na chama chao na serikali yao ya hovyo watuachie taifa hili, mama arudi kwao Zanzibar. Tanganyika yetu ni ya sisi wa Tanganyika.
Yaani hapo bado.
Tanganyika yetu ni ya kwetu wa Tanganyika. Kama ameshindwa kulisimamia taifa hili kwa kipindi cha miaka mitatu aliyokaa madarakani, kama Chama cha Mapinduzi wamekaa madarakani kwa kipindi cha zaidi ya miaka 60 na upumbavu, hata tukiwapamia hawatakuwa suluhisho la matatizo ya Watanzania. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwakani ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Niwaombe, twendeni tukajiandikishe kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Twendeni tukajiandikishe kwenye daftari la mkazi ambalo ndilo litakalotupa kibali cha kwenda kuiondoa chama cha matatizo madarakani. Tusipojiandikisha tutapiga kelele zisizokuwa na msingi wowote. Wakati huu ni wakati wa kuitoa CCM madarakani. Peoples, naomba nimalize. Naomba nimalize. Jeshi la polisi CCM tuachieni, maana mchezo wa CCM na sisi tuachieni tucheze nao vizuri. Hawa ni wepesi, tutawatoa kwenye uchaguzi. Nyinyi tuacheni, msiingilie, ili tuonyeshane adabu ya kisiasa na hawa CCM temu hii wakati wa uchaguzi. Nimalizie. Wamezoea kupita kwa kuiba kura, sawa sawa. Temu hii hatutakwenda kituo cha polisi, hatutakwenda kufungua kesi mahakamani ya kwamba tumeibiwa kura zetu. Yaani awamu hii mwizi wa kura ataibwa yeye mwenyewe mpaka kieleweke. Peoples, mjitokeze kupiga kura, tukalinde kura, zihesabiwe kura na mshindi atangazwe kwa kura, sawa sawa. Mimi namaliza CCM kwa sababu najua mpo hapa. Sasa nawaachia ujumbe huu. Kama mmejipanga kuiba, ninawaambia hivi, kama hamjui umuhimu wa meno, Kalio ya punda, tukutane kwenye uchaguzi. Asante sana.
Peoples! Peoples! Nakushukuru.
Mwingine alishatangulia jela, mwingine hajui, amefukuzwa ada, amekaa hapa Kilolo anapigwa na vumbi, naye anasema ni CCM. Wamewaletea pikipiki hapa, wamezungumza watu waliotangulia. Pikipiki moja inauzwa milioni 2,600,000. Ukizidisha kwa kata 24 za jimbo la Kilolo ni zaidi ya milioni 100 na vimitambo vya kuprocess nyanya, ile nyanya inayoharibika yale masalo yawe chili sauce, China kinauzwa milioni 18. Badala tuzalishe ajira, wamewaletea mawakala wao ambao kazi yao ni kujua mzee Shabani tukimletea t-shirt atatupigia kura, Mama Wajuma tukimnunulia pombe atatupigia kura. Mwaka huu tumalizane nao, tuwaambie imetosha. Na kazi ni moja, na kazi ni moja, nataka niimalizie hiyo. Sisi vijana tumejitoa sadaka kwa nchi hii, tumejitoa sadaka kwa kanda hii, tumejitoa sadaka na kwa faida ya polisi wenyewe. Hawa wazee wetu hapa mtawalaumu bure. Nchi hii kazi ni ngumu. Upolisi akipewa maelezo lazima afanye, kwa sababu akiacha hana kazi nyingine ya kufanya. Kwa hiyo hata wewe ungekuwa askari, kwa ugumu wa maisha wa nchi hii ungepewa maagizo hayo ungefanya. Wao ili watuunge sisi mkono, tuwe tuna nguvu ya kushinda hapa. Tuhamasishane, tupige kura, tuwe wengi. Na wenyewe wamepigwa na vikokotoo. Wakishamaliza umri wao wa kustaafu, hela zao wanaambiwa nyinyi ufahamu wenu hauko vizuri, serikali itawatunzia. Eti serikali ya Mama Samia inaweza kutunza hela? Mtakuwa mnakuja kuchukua kidogo kidogo, na wenyewe hayo mambo hawayataki. Kwa hiyo wametuambia tupite tuhamasishe. Ndio maana tumekuja hapa tumehamasisha. Wameturuhusu, wamekuja hapa wametulinda. Kazi yetu ni moja, twende tukahamasishane, tupige kura. Na tunataka tutangaze operation. Niombe wenye vitu wote tupande hapa. Makamanda peoples. Peoples. Nataka mniambie hapa. Yaani hii timu iliyokaa hapa inaweza kuibiwa kura? Inaweza? Yaani kwa kila kijana mliyemsikia hapa kuna uwezekano wa kuibiwa kura? Nimalize na story moja then tutangaze operation yetu. Iko story moja